Kwa sababu amenipatia nafasi na sisi wote tumefika hapa ili tuungane na jamii ya Narok County kwa shughuli hii ya muhimu ambayo iko katika agenda ya Big Four, mambo ya afya na bima ya afya ambayo itatusaidia kushughulikia mahitaji ya matibabu ya wananchi wa hapa Narok kama vile tunafanya katika sehemu zingine za Kenya. Kabla sijasema mambo machache, kwa sababu ndugu zetu wameongea mambo mengi. Kabla sijasema mambo machache, naona tuko na viongozi hapa wengine wengi. Tuko na seneta wetu wa zamani, wewe Sigilai, Bwana Ntutu, simama. Pigeni makofi huyo jamaa mrefu. Tuko na mzee Ole Kijabe pia hapa, mzee wetu wa hapa. Tuko na Ole Mwanik ambaye ni chairman wetu wa Wasenyiro hapa, mpigeni makofi. Tuko na chairman wetu wa NEMA, Wole Konchela, mpigeni makofi. Na wale wengine ambao wako dunia hii, watu wengi hapo. Oh, na ndugu yetu Ngoitoi ni director wetu wa NEMA vile vile. Bomas of Kenya, sorry. Any other directors who are present here? They stand. MD wa Wasonyiro yuko hapa pia. Asante sana, mpigeni makofi. Bas, mimi pia nataka niwaletee salamu nyingi kutoka kiongozi wetu na Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati nilizungumza na yeye asubuhi ya leo kuhusu sherehe hii, alinituma na salamu na alinituma na barua ya kununua mbuzi. Na sote tunaungana na watu wa Narok kwa shughuli hii ya muhimu ya mambo ya maendeleo. Sisi wote tunakubaliana, tulikuwa hapa mwaka uliopita katika uwanja huu, tukaomba kura zenu, tukafanya siasa, tukafanya uchaguzi, mambo ya viongozi tukamaliza. Mambo ambayo yako sasa sio ya siasa, sio ya vyama, sio ya vyeo, sio ya viongozi. Mambo iko sasa ni ya wananchi, na ndio tumefika hapa Narok siku ya leo. Na tuliwaambia wakati tulikuja hapa, kazi itaendelea, story haitaanza, kazi itaendelea. Na nimefika hapa leo, vile nimekuja Narok mara nyingi, ndio kazi iendelee. Leo nimefika hapa kwa shughuli tatu. Kwanza, nilifika katika hospitali yenu ya Narok County Hospital kwa sababu pale mbeleni tuliwapatia vifaa ya hospitali ya karibu milioni 400. Tukaweka ICU mpya ambayo inafanya kazi. Tukaweka dialysis machines mpya ambazo zinafanya kazi. Leo nimefika kwa sababu tulikubaliana na county government ya kwamba ni vizuri tuongeze katika zile vifaa ziko katika referral hospital yenu, tuongeze CT scan ya milioni 150. Tulikubaliana miezi mitatu iliyopita, na leo nimekuja kufungua rasmi kifaa cha CT scan ambayo imeanza kufanya kazi kutoka leo kwenda mbele. Hakuna haja tena ya watu wa Narok hii kwenda Nairobi, kwenda Nakuru ama mahali kwingine. CT scan na shughuli hiyo yote ya kushughulikia mahitaji yenu ya kimatibabu sasa itapatikana katika hospitali yenu hapa Narok County. Na nimefurahi sana wakati nimetembea pale hospitalini kuona shughuli ambayo inaendelea, wananchi wakishughulikiwa kwa mahitaji yao ya kimatibabu. Nimefika hapa tena kwa shughuli hii ya Tuweze kufanya auction ya mifugo ili wananchi wa hapa waweze kupata bima ya afya. Jamaa wengi wanauza shamba, wanauza mifugo, wengi wanaingia katika umaskini kwa sababu ya gharama ya matibabu Kenya. Na ndipo tuliamua kama serikali ya Jubilee kusema kwa sababu mambo ya afya iko katika manifesto yetu, Mheshimiwa Rais akaamua tutaifanya iwe among the big four programs ambazo tutashughulikia kwa miaka 5 ijayo, ndio tuweze kutatua kikamilifu changamoto na tatizo la mambo ya bei na gharama ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Na ndio nimefika hapa. Na ya tatu, leo tutashuhudia ama kuwitness ile mkataba kati ya NHIF na county government ya Narok ili tuweze kupata partnership ambayo itasaidia watu wa Narok kufikia mambo yao ya kimatibabu kupitia kwa bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya kupitia NHIF. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu Narok inajulikana kwa mambo ya utalii, lakini mimi sijakuja hapa mambo ya utalii. Mimi nimekuja hapa kazini tuweze kufanya kazi ya kusaidia wananchi wa hapa. Hii Disemba tutakuja hapa kufanya utalii baadaye huko Krismasi, lakini leo tumefika hapa shughuli ya kazi ya watu wa Narok County. Mimi vile vile ningependa kusema yale mambo viongozi wetu wamesema kuhusu maendeleo ya Narok. Na mimi napenda sana kusema maendeleo ya Narok kwa sababu hapo ndio tutatofautisha viongozi na watu ambao ni wa kumangamanga, hawana plan. Katika Narok hii, vile viongozi wenu wamesema, tulikubaliana tutajenga barabara kutoka Kisiriri kwenda mpaka Mau Narok. Hiyo barabara inaendelea. Tulikubaliana tutajenga barabara hii kutoka Narok kwenda Sekenani, karibu kilomita 80. Barabara hiyo inaendelea, karibu imefika 65%. Tulikubaliana tutajenga barabara kutoka Lulunga kwenda Megenyu, hiyo barabara inaendelea. Nilienda pia nikaanzisha barabara kutoka Kilgoris kuja Shartuka kwenda Junction, alafu baadaye Murugan, hiyo barabara inaendelea. Tulikubaliana vile vile kutoka Mulot kwenda Sogo, alafu baadaye itaenda Saptet mpaka ikuje ipitie tena hapa Ololunga, hiyo barabara inaendelea. Ukihesabu zile barabara tunajenga kaunti hii ya Narok ni kilomita 300 mpya ambayo imefika karibu 50%. Hiyo barabara tunajenga. Na mimi nasimama hapa without fear of any contradiction, hakuna serikali ingine imejenga barabara kiasi ya serikali ya Jubilee katika kaunti hii yenu ya Narok. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Lazima ukweli usemwe ndio tumwaibishe shetani, kwa sababu shetani ni muongo. Hataki maneno ijulikane, anaficha ficha huko kona kona. Hapa Narok County nimekuja pia niwaeleze na niwatangazie mwaka huu katika program yetu ya Last Mile ya kufikisha stima kwa wananchi mashinani. 2013 hapa Narok watu ambao walikuwa na stima ni watu 8,000. Leo tumefikisha watu 40,000 wako na stima Narok County. Na tumeweka phase 2. Tumewapatia 1.1 billion Kenya shillings ya kuunganisha wananchi wengine 25,000 kwa huduma ya stima hapa Narok County. Na tumetoa mwongozo kwamba sio lazima mwananchi awe ni nyumba ya ghorofa ama ya mawe.
Mwananchi, kila mmoja wetu analipa ushuru. Bora mwananchi ako na makao yake, hata kama ni Manyatta, awekewe stima, atajipanga baadaye na mambo yake yakienda mbele. Na tumekubaliana na wabunge kwamba wataketi chini na ma MCAs, watatueleza kona fulani haijafikiwa na stima, kijiji fulani haijafikiwa na stima, ndio tuweze kutafuta ile fairness ya kufikisha stima katika kila sehemu ya kaunti hii, tukiwa tunashughulikia mambo yetu ya taifa letu la Kenya. Vile vile nikiwa hapa, tulianza na kujenga Technical Training College kwa sababu changamoto kubwa ya taifa letu la Kenya ni ajira kwa vijana. Na kwa sababu vijana wengi hawawezi kuajiriwa kwa sababu hawana skills, hawana competencies, hawajaenda chuoni, hawana teknolojia, hawana ufundi, mafunzo ya ufundi. Ndio tumesema tumejenga technical training colleges 4 hapa katika Narok County. Tulianza Narok East hapa Masai Mara, hiyo iko complete. Ile kitu tunataka pale ni kuongeza equipment. Tunajenga Narok West, tumemaliza. Tunajenga Narok South, tumemaliza. Tunajenga Emurua Dikirr, tumemaliza. Ile imebaki ni Narok North na Kilgoris ndio imebaki, ndio tuwe na technical training college in every constituency in Narok County. Mimi nataka niwatangazie hivi na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu vijana wengi hawana nafasi ya kufanya kazi. Tumeamua kama serikali ya kwamba ili vijana wengi wapate mafunzo ya ufundi na teknolojia, kuanzia Januari, kila kijana ambaye ataenda kujiunga na chuo cha TTI, serikali ya Kenya itampatia basari ya 30,000 na loan ya 40,000, ndio kusikosekane tena nafasi kwa kijana yoyote wa Kenya aweze kusomea ufundi na teknolojia. Ninyi mnanielewa? Nimesema hivi, inawezekana kutoka Januari kila kijana ambaye amemaliza form 4 na hata wale walimaliza standard 8 na wamechelewa, tutawapatia nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia katika Technical Training College, na serikali ya Kenya itahakikisha kwamba iko basari na iko loan, ndio kijana yeyote atoke nyumba ya maskini ama tajiri apate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia katika technical training colleges zetu. Mnanielewa watu wa Narok? Na mimi ningependa kusema hivi, kwa sababu ya shughuli hiyo, na mnajua pia tumelenga mambo ya housing. Zaidi ya Wakenya milioni 6.5 wanaishi katika vitongoji duni, ile inaitwa slums, katika miji yetu. Na tumesema kwa ile manyumba nusu milioni ambayo under our housing program itajengwa hapa Narok County, tuko tayari na county government tuweke mkataba ama MOU, tujenge nyumba 2,000 ama 3,000 hapa katika Narok County. Na county government wataamua mahali itajengwa, kama ni town hii, zingine Kilgoris, zingine katika town nyingine. Ile tunahitaji kutoka kwao ni watupatie ardhi. Sisi kama serikali ya kitaifa tutaweka barabara, tutaweka maji, tutaweka stima, tutaweka sewage na tutatafuta mtu wa kujenga nyumba, alafu baadaye tutawapatia pesa ya kununua hizo manyumba. Sasa story, mnataka story gani tena? Mnataka hii kazi ifanyike namna gani ndio mjue imefanyika? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Ndio tunataka tuondoe hizi slum zote katika miji yetu, na pia tupunguze mambo ya kugawa ardhi kule nyumbani katika vipande kidogo kidogo. Kuja waishi mjini hapa, alafu kule nyumbani tulime shamba, tuzalishe chakula, Kenya iweze kwenda mbele. Hakuna haja ya kwenda kufanya land subdivision Alafu manyumba inajaa kila mahali, hata mahali ya kulima inakuwa matatizo. That is what we want. Na tutafanya hivyo katika kila sehemu ya Kenya. Kujenga nyumba hizo 3,000 hapa Narok County, tutahitaji vijana 5 kwa nyumba moja, kumaanisha tutahitaji vijana 15,000 wa kujenga hizo manyumba. Vijana mko tayari? Mbona mmenyamaza? Vijana mko tayari? Tunataka vijana wote wajipange, kwa sababu hiyo housing program itatusaidia kuondoa vitongoji duni na itatusaidia kupatia vijana wetu nafasi ya kufanya kazi na itatusaidia vile vile kusukuma mambo ya uchumi wa Kenya iweze kwenda mbele. Na hiyo ni program tuko nayo, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Ni part of the Big Four plan ambayo serikali ya Kenya tutasukuma, kwa sababu rais amesema ndivyo hivyo mambo itakavyokwenda. Vile vile nikiwa hapa Narok, nataka niwatangazie ya kwamba ili tuweze kushughulikia wananchi mahitaji yao pia ya kiafya, lazima tuwe na maji masafi na tutafute namna ya kushughulikia maji taka. Na sababu hiyo tuko na program, project iko tayari, tumetangaza kandarasi ya water and sewage ya hapa Narok Town. Tulimaliza mpango ya kwanza, awamu ya kwanza ya maji, ile ya sewage system tumeweka shilingi 1.2 billion na kandarasi tumetangaza. Januari ama Februari tutarudi hapa na Mheshimiwa Rais kuanzisha ujenzi rasmi, ndio hii town yenu iwache kuwa kijiji iwe city, kwa sababu itakuwa na sewage system ya sawasawa. Na vile vile tuko na bilioni nyingine moja ya maji ya Kilgoris na Lolgorian. Hiyo pia tutatangaza next month, mwezi wa tatu tutakuja kuanzisha rasmi, ndio town pia ya Kilgoris na town ya Lolgorian iweze kupata maji na sewage system, ndio tuweze kugrow towns hizi zetu, kuzikuza iwe town ambayo itakuwa ni mahali ambapo economic activity, commerce itaendelea katika miji hiyo. Tunaelewana watu wa Narok? Kwa hivyo hiyo ndio kazi, na vile vile ningependa kusema nikiwa hapa Narok, kwa sababu Narok is an agricultural county. Katika ile mipango yetu tumesema tutaongeza kuzalisha chakula, tutaongeza kuzalisha mahindi, tutaweka mikakati ya kuzalisha ngano zaidi, na pia tutafanya ile inaitwa diversification, kwa sababu tunataka kuongeza mazao ama kuzalisha mambo ya potatoes by 500%, 5 times what we are producing now. Tuongeze mchele 5 times what we are producing now. Tuongeze mambo ya avocado, tuongeze mambo ya mboga, tuongeze maneno ya, nimesema mambo ya cotton na coffee na chai, kwa sababu we want to diversify our food production value chain so that we can produce more food. That is how we are going to eliminate the shame of hunger in our country, by making sure that we are producing for consumption and we are producing for purposes of value addition and for purposes of export. Hapa Narok tayari tumekubaliana na Bwana Governor kwa sababu hapa muko na ng'ombe na tunataka muwe na ng'ombe ya maziwa, na najua county government tayari wanashughulikia kupitia mambo ya AI kubadilisha mifugo, tuwe na mifugo ya kisasa ya maziwa na nyama. Pia tumekubaliana ya kwamba tutawapatia milk coolers 30 ya Narok County ya kukusanya maziwa, ndio tuweze kufanya value addition, tufanye processing, wakulima wapate pesa zaidi na tuweze kupanua mambo yetu ya ufugaji na kilimo.
Kwa hivyo tushirikiane. Bwana Governor, 5 milk coolers are ready for your collection. Wewe utuambie tunaanzia wapi, tutaweka wapi, ndio wananchi hawa wakusanye maziwa yao. Hata ile inakamuliwa saa 8 pia iwekwe kwa hiyo mtungi, ifanywe chilling, waweze kuuza the next day. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi kufika hapa, na hii kazi tumekuja kufanya hapa ni kazi ya muhimu. Mumesikia vile mambo ya hospitali na matibabu na gharama ya watu kwenda hospitali inawaweka watu wengi katika hali ya umaskini. Na mimi nataka niwaombe watu wa Narok, kwa sababu watu wengi wanahangaika na mambo ya 2022, wanahangaika na kusema sijui itakuwa namna gani. Mimi nataka niwaambie maneno ya 2022 wachana naye. Before 2022 iko 2019, iko 2020, iko 2021, hiyo bado iko mbali. Nafasi ya sasa ni nafasi ya kufanya kazi ya wananchi, hiyo ya barabara, hiyo ya maji nimesema hapa, hiyo ya hospitali iko pale, ile maneno ya NHIF tuko nayo hapa ya kuzalisha chakula, hiyo ndio kazi ya saa hizi. Watu wawache wasiwasi ya 2022. Wako na wasiwasi ya nini? Huko 2022 tutakutana na hao wenye wanataka. Hakuna shida. Tutapambana huko mbele. Lakini saa hii maneno sio hiyo. Maneno saa hii ni mambo ya kushughulikia mipango yetu ya maendeleo. Ni namna hiyo. Watu wengi wanahangaika sana wakisikia ati Ruto amekuja mambo ya maendeleo, wanaanza kufikiria 2022. Nani amewaambia mambo ya 2022? Achana na 2022. Mimi niko na kazi ya kufanya. Mimi ni deputy president wa Kenya na niko na kazi ya kufanya between now and then. Baada ya hiyo tutafanya mtihani na wengine, wenye kupita wapite, wenye kuanguka waende nyumbani. Story finished. Shida iko wapi? Ama ni namna gani? Tuache watu wawache maneno mingi ya bure. Kuna kitu ya kusumbuana hapo. Ile ya muhimu ni vile tutabadilisha maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaombe viongozi wote, tukianza na viongozi wetu wa hapa Narok County na viongozi wote wa taifa letu la Kenya. Jameni, tuwe katika mipango ya kuwaunganisha Wakenya. Siasa ya kupiganisha watu na kuweka chuki na kuweka mipaka ya ukabila ni siasa duni na ni siasa bure. Hakuna mtu ako Kenya hii kwa kualikwa. Kila mtu ako Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu, na sisi wote ni ndugu moja. Mnaona hata wale tulikuwa tunashindana na wao kwa siasa walikuwa wanasema mambo itabadilika, sisi tukawaambia tuko pamoja. Sasa mambo imebadilika, kweli tuko pamoja. Ama ni namna gani? Kwa hivyo hakuna haja ya kuweka chuki kwa wananchi. Hakuna faida ya kugawanya wananchi eti nyinyi ni Wakikuyu, nyinyi ni Wakalenjin, nyinyi ni Wamasai. Hiyo ni ukumbavu. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na tushirikiane na tufanye kazi pamoja. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Siasa mambo zamani, kuna watu walikuwa mashujaa kwa kuwapiganisha watu na kuweka chuki na kuweka mipaka. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Siasa ya sasa ni ya kuunganisha hawa wananchi. Mtu akiwa na bili ya hospitali ile tunashughulikia leo, haijui kabila, haijui dini. Ugonjwa ni ugonjwa. Ama hapa kwenu ugonjwa inabagua watu kwa misingi ya kabila ama dini? Kila mtu anakuwa mgonjwa. Tunataka kushughulikia mambo yetu ya hospitali, watu wote wapate mahali ya matibabu. Tushughulikie mambo yetu ya barabara, watu wote wapitie barabara, waende kazini, wafanye biashara, wafanye kilimo, Kenya ibadilike. Tushughulikie mahitaji yetu ya stima na maji na mambo yale mengine yote. That is what is important to Kenya now. And leadership that divides people and creates enmity and entrenches ethnicity is leadership ya kwenda msituni na ya kupotea. Sisi tunataka tuungane, twende pamoja. Na kazi ile iko hapa, tutashirikiana. Mimi nawauliza wafanyikazi wa serikali, Msiwe nyinyi ndio mnachochea wananchi wagombane. Kazi ya wafanyikazi wa serikali ni kuhakikisha ya kwamba there is harmony between the citizens of this country so that we can concentrate on matters development, sio mambo ya ugomvi. Tunaelewana jameni ama hatuelewani? Ndio tunataka tushirikiane namna hiyo na tuende mbele pamoja. Ile mimi nataka niwahakikishie ni kwamba tutashirikiana na viongozi wenu wote. Changamoto tulizo nazo tutazitatua. Matatizo yale yako ni jukumu letu kama viongozi kuzitafutia suluhu. That is why we have leaders. We have leaders so that they can look for solutions on issues, on problems, on challenges that faces communities and nations. That's why we have leaders. And if you are a leader and you have no solution, and you have no plan to bring any solution, you are part of the problem. You are not worth any leadership in anywhere, in any place. Ama ni namna gani jameni? Mi nawaomba namna hiyo. Na kwa sababu nimefika mwisho na nimesema nimefurahi sana, congratulations Narok County. Tulikuwa kwa ndugu yangu Joseph Ole Lenku kule Kajiado, tukafanya kazi mzuri. Leo tuko na mbuzi hapa na kondoo, nasikia 3,100 na kitu, na tumeambiwa ya kwamba lazima tukusanye milioni 20. Sasa hapo ndio iko maneno. Sasa mjipange, mjipange vizuri. Na ile mbuzi na kondoo moja ni shilingi elfu ngapi wale tuna? Nasikia bei imeamuliwa tayari. Bei ni shilingi 6,000 kwa moja. Ni bei ya jioni. Kama ingekuwa mapema kidogo ingekuwa juu. So kwa sababu imechelewa chelewa, sasa hii ni bei ya jioni. Si namna hiyo? Watu wa mtaa hapa wanajua bei ya jioni. So tujipange sasa kufanya hiyo kazi. Tumekubaliana Narok? Tumekubaliana? Ashe oleng. Mungu awabariki sana. Haya, tutaenda ama tufanye hii kwanza tumalize hapa alafu tuende tusaini. Ama tufunge safari mpaka huko tena alafu. Haya, ngojeni kidogo, acha tuende
Basi wale watakwenda kushuhudia signing ya wale wataenda kushuhudia ni county secretaries, CECs, CEOs, chairman NHIF tafadhali. Narudia, county secretary, CECs, CEOs, chairman NHIF. Tafadhali, hao ndio watashuhudia. Hao wengine tungoje hapa hapa. Ni shughuli ya upesi, shughuli fupi, tuweze kuendelea. Mumesikia tumepewa bei ya jioni. County Secretary kimbia hapo, CEC, CEO, chairman wa NHIF, fikeni hapo, msimame hapo nyuma, picha ikipigwa uwe ndani. Nenda usimame nyuma, nyuma ikisainiwa. Huu ni mkataba kati ya NHIF. Inasainiwa ni MOU ya management ya NHIF, na vile vile kutakuwa na presentation.